Mnamo mwaka 1989 alizaliwa mchekeshaji hodari ambaye kazi zake zitabaki kuwa maarufu kizazi baada ya kizazi. Jina lake ni Charles Spencer Chaplin. Tofauti tu na kuwa ni mchekeshaji, Charlie alikuwa pia ni mtengenezaji wa filamu, sauti za muziki na alipata umaarufu zaidi katika kazi zake za filamu zisizokuwa na sauti za maongezi. Na hapo ndipo alipopatikana karakta maarufu iliyojulikana kwa jina la The Tramp, ambaye huvaa suti pamoja na kofia yake huku akiziachia sharubu zake na akiwa na mitindo yake ya kipekee. Kama ilivyo kwa watu wengine ambao hufanikiwa katika kazi za sanaa, Charlie aliishi katika maisha ya shida sana wakati akiwa mtoto. Na wakati ana miaka 14, mama yake alipelekwa katika hospitali ya mento kutokana na matatizo ya akili. Kabla hajafikisha miaka 19, alianza kutumbuiza katika maeneo tofauti tofauti akiigiza michezo kwenye matamasha hapo nchini Uingereza. Na alipofika mwaka 1912 ndipo alipopata umaarufu zaidi baada ya kusaini na kampuni ya Keystone Studios na kuanza kutengeneza filamu zake mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kuigiza, kuongoza, kuedit na kutunga sauti kwa ajili ya filamu zake mwenyewe, na baadhi ya filamu ambazo aliwahi kutengeneza ni The Kid ambayo ilitengenezwa mwaka 1921, A Woman of Paris 1923, The Golden Rush 1925, City Lights 1931 na Modern Times ambayo ilitengenezwa mwaka 1936.
Order! Arms! Prepare to attack! Forward!
Capitan! There you are. Huh? Hmm? Oh, excuse me. The enemy!
Lakini moja kati ya filamu ambazo zilimletea misukosuko katika maisha yake ni baada ya kuigiza kama Adolf Hitler kwenye filamu ya The Great Dictator mwaka 1940.
In the 17th chapter of St. Luke it is written, the kingdom of God is within man, not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power. The power to create machines, the power to create happiness. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Then in the name of democracy, let us use that power. Let us all unite.
Katika maisha yake ya uchekeshaji na uandaaji wa filamu, amepata tuzo za heshima kubwa na anachukuliwa kama moja kati ya watu muhimu zaidi katika historia ya filamu. Kabla ya kufariki katika mwaka 1977, Charlie Chaplin amewaacha watoto wanne ikiwa ni Geraldine, Victoria, Michael na Josephine Chaplin. Charlie Chaplin atabaki kuwa moja kati ya waigizaji ambao wanapendwa zaidi katika ulimwengu wa filamu za kuchekesha. Mtazamaji wa KTV, ni filamu gani ya Charlie Chaplin uliipenda zaidi? Tuandikie katika comments hapo chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.